Haleluya, mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 11 inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Ikiwa Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako, hiyo inatupa tafsiri ya kwamba kitu ulicho nacho, kile kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yako, usipokitumia sawasawa, basi kumbe uko uwezekano hicho kitu mtu mwingine kuja kukichukua, kwa sababu ni dhahiri kabisa na ni kweli kabisa, ikiwa kila mwanadamu aliyeko duniani ana wajibu wa kufanya. Kila mwanadamu ambaye ameletwa duniani analo jambo la kufanya, jambo la kiungu la kufanya. Kwa hiyo tunao wajibu kwenye jamii zetu, tunao wajibu kwenye familia zetu, tunao wajibu kwenye shamba la Mungu kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho Mungu amekiwekeza ndani yetu, basi tunakivumbua kile kitu, tunakifanyia kazi, tunakitumia na hatimaye kipate kudharisha faida. Sasa ninajaribu kufikiri sana. Walimwengu wamefanikiwa sana kwenye hili eneo, walimwengu wamepiga sana hatua, kwa sababu ni hatua zao tunaziona ni za wazi, yani maendeleo yao, mafanikio yao ni ya wazi, lakini walokole tumekuwa na yale mafanikio ya katika ulimwengu wa roho, yale mafanikio ambayo kwa imani tunasema kwamba tumefanikiwa, kwa imani tumepiga hatua, kwa imani tunaendelea vizuri, alihali Wafilisti au watu wasio kuwa na namna za kumcha Mungu tunaona kabisa wakipiga hatua siku hata siku, wakipiga hatua siku hata siku. Let's say mvuta bangi au mvuta sigara, unaona siku hata siku ana advance, siku hata siku ana advance. Unakuta mtu alianza kuvuta sigara moja, leo kavuta sigara moja, kesho karudia tena moja, kesho kutwa anavuta sigara mbili, kesho kutwa anavuta sigara tatu. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, unakuta huyu mtu ambaye alianza kuvuta sigara moja kwa siku, unakuta sasa kwa siku yeye anaweza kumaliza lile box moja, na haishi tu hapo, unakuta anaendelea ku advance kwa siku, hata ile mabox mawili, mapakiti mawili anayamaliza. Ni maendeleo ambayo yanaonekana, ni hatua ambayo inaonekana, inakuwa wazi. Yaani hata wewe umchaye Mungu unapokuwa unamtazama yule mtu, unakuta kabisa ni kweli mwanzo alianza na kuvuta sigara moja. Na hata wakati mwingine ukiongea naye anakuambia, kweli mimi nilianza nilikuwa navuta sigara moja, lakini sasa hivi navuta sigara mbili, navuta sigara tatu, navuta sigara nne, sigara 10, ile pakiti moja namaliza, mapakiti mawili namaliza. Hiyo ni hatua ya wazi. Hivyo hivyo kwa mvuta bangi, unakuta alianza leo kavuta pafu moja, kesho kavuta mapafu mawili, kesho kutwa kavuta mapafu matatu. Siku zinavyokaa, siku zinavyozidi kuendelea, unakuta ule msokoto mmoja anaumaliza kwa siku. Ana advance, anaenda kwenye misokoto miwili, misokoto mitatu, misokoto minne, lakini hawaishi tu hapo. Wana advance kiwango ambacho inafika wakati mapafu yao yani wanapaka wanayachoma mapafu yao, wanayatoboa mapafu yao, wanayaharibu mapafu yao. Vivyo hivyo unakuta kwa mtu ambaye ni mlevi, yeye unakuta ameanza labda na bia moja, ameanza labda na kunywa glasi moja, amekunywa leo glasi moja, kesho ana advance, anamaliza bia moja, kesho kutwa bia mbili, kesho kutwa bia tatu. Inafika stage anamaliza kereti zima. Kama hizo sijui ni konyagi na nini, unakuta ameanza kile kimoja leo, kesho viwili, vitatu, vinne. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku sasa ni hatua ambayo inakuwa ni zaidi kabisa, inaonekana, yani inashikika. Hata mtu akikushuhudia kwamba ndio ni mimi yule ambaye nilianza juzi, jana, wiki iliyopita, mwezi uliopita, mwaka uliopita, nilikuwa namaliza kile kipakiti kimoja, lakini sasa hivi nimefikia na namaliza kreti zima, namaliza makreti mawili. Ni nini? Ni hatua ambazo zinaonekana. Sasa ukija kwetu sisi walokole hatuna hizo hatua. Ukienda kwa hawa malaya, hawa wanaojiuza, hawa wanaodanga, unakuta ni walianza ni kama utani utani. Walianza ni kama utani utani, mara wanachepuka kwa mwanaume mmoja, kesho akajaribisha wanaume wawili, kesho kutwa wanaume watatu, kesho kutwa wanaume wanne, wanaume watano, sita, saba, nane, mpaka anakuwa ni dangulo, anakuwa yani ni kama kilabu, anakuwa ni kama chao, anakuwa ni chaote.
kiwango ambacho kila atakayetaka, kila atakayekuwa anahitaji kumaliza tamaa zake, basi inakuwa akimpata yeye, basi shida zake zinakuwa zimeisha. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni hatua ambazo zinaonekana. Sasa kwa nini walokole hatuna hizi hatua? Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, ule wajibu, lile kusudi ambalo Mungu alikuumba nalo akakuleta duniani. Ilitakiwa kila mwanadamu abaki kwenye ule wajibu, tubaki kwenye ule wajibu, tubaki kwenye yale makusudi, tubaki kwenye ule mtazamo ambao Mungu alitutazamia kwamba nikimleta kiumbe huyu duniani, nikimleta mwanamke huyu duniani, nikimleta mwanaume huyu duniani, nikimleta kijana huyu duniani, basi atashughulika na wajibu moja, mbili, tatu. Naongea sana na watu ambao tunaoitwa walokole, watu ambao tumeokoka. Kwa nini hatuna hatua ambazo zinaonekana dhahiri, zinaonekana wazi kulinganisha na yule ambaye hajaokoka? Nimejaribu hapa kutoa hii mifano ambayo ya watu wa ulimwengu ambao tunaona hatua zao. Unakuta mtu ana advance, ana advance. Wengine hawaishi tu kuvuta sigara, wana advance, wanaenda kwenye bangi. Hawaishi tu kwenye bangi, wanaenda kwenye madawa ya kulevya. Na hawaishi tu kwenye madawa ya kulevya. Unakuta wana advance zaidi mpaka inafika stage wanaweuka, wanarukwa na akili, wanakuwa ni vichaa. Kwa nini? Ni kwa sababu ile ni level ya kukua, ni level ya kukua, yani ni level ya kukua. Walianza taratibu, walianza taratibu, lakini wakawa wanatafuta siku hata siku kupiga mbio. Mwisho wa siku unakuta wanatokea kwenye eneo la kuchanganyikiwa, kwenye eneo la ukichaa, ambako ndio hasa ile speed yao au ile njia walioichagua, level ya juu sana ndio itakiwa wafike kwenye hilo eneo ambalo ndio malipo yao, kwenye kuwa kichaa, kwenye kuweuka, kuwa mwenda wazimu. Sawasawa na mlevi au mnywa pombe akiadvance sana, unakuta ni mtu ambaye alikuwa anaweza akinywa pamoja na kulewa pamoja na kupepesuka, alikuwa anaweza kurudi nyumbani, lakini kwa kadiri ambavyo atazidi kuwa advance zaidi, unakuta hawezi tena kurudi nyumbani, anakunywa kiwango ambacho anakuwa ni mtu wa kulala vilabuni, anakuwa ni mtu wa kulala barabarani, anakuwa ni mtu wa kulala majalalani, anakuwa ni mtu ambaye wa kulala popote. Kwa nini? Kwa sababu ile ndio ni level ya juu ya kufanikiwa kwake, ile ni level ya juu ya kupiga hatua kwake. Kwa sababu asingekuwa na ile mbio, asingekuwa na ile speed ya kupiga ile hatua, asingefika kwenye lile eneo la kulala vilabuni, kwenye lile eneo la kulala mitaloni, kwenye lile eneo la kulala barabarani. Au wengine wakijitahidi sana, basi unakuta wanaenda wanalala nje ya mageti yao au kwenye mlango wake, yani anashinda tu kufungua ule mlango kuingia ndani, basi analala tu pale nje. Asubuhi namkuta akiwa yuko pale nje. Hiyo ni nini? Ni kwa sababu huyu mtu alijipambanua kwenye ule ulevi, alijipambanua kwamba ninahitaji kupiga hatua, ninahitaji kuongezeka siku hata siku. Ehe, vivyo hivyo hata hawa ambao ni mtu alianza ni kama tu kusema nataka tu nichepuke leo hapa kwa kijana huyu tu, kwa baba huyu tu, kwa binti huyu tu, lakini kwa kadiri ambavyo alivyoendelea ku advance hakuishia tu kuchepuka aidha kwa mwanaume mmoja au kwa mwanamke mmoja. Unakuta mtu ameendelea kuchepuka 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 mpaka anageuka kuwa ni dangulo, anageuka kuwa ni anajiuza. Kwa nini? Ile ndio ni level ya juu, ile ndio ni level ya juu ya ile hatua, ya ile njia, ya ule uelekeo aliyouchagua. Na ndio maana unakuta hata kuna baadhi ya wanaume wengine walianza ni kama utani, kuigiza sauti, kuongea kama mwanamke. Unajua, yani shoga yangu, yani shoga yangu, yani shoga yangu. Kwa hiyo unakuta kwa kadri ambavyo alivyoendelea kujaribu kujaribu kujaribu, mwisho wa siku akaja akatokea kwenye ushoga wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ile ndio, yani ile ndio ni level ya juu. Ile ndio ni level ya juu ya kuadvance kwake, ile ndio level ya juu ya kupiga hatua kwake, sawa na ile njia yeye aliyoichagua. Sasa hii ni mifano ambayo najaribu kuitoa kwa walimwengu, kuitoa kwa Wafilisti, namna ambavyo hatua zao zinakuwa zinaonekana wazi. Sasa kwa nini sisi walokole tunakuwa hatuna hizo hatua za wazi? Tumeokoka ndio, tunampenda Yesu ndio, tunasema tumeokoka tunampenda Yesu, lakini kiuhalisia siku hata siku hakuna namna yoyote ambayo inaonekana ya wazi kwamba huyu ndugu, huyu mtu kuna mahali anaelekea, Kuna mahali anaelekea. Ni kweli ameacha zinaa, ni kweli tamaa haimsumbui, lakini tunaona siku hata siku kuna mahali huyu mtu anakwenda, kuna mahali huyu mtu anaelekea, kwa sababu imani ili tuweze kufika nayo mbali au ili tuweze kufika nayo mwisho, ni lazima imani hii iwe inatupa au inatuonyesha matokeo yanayoonekana wazi, matokeo ya ubora, matokeo ya uzuri unaopita vile vitu vya ulimwengu ambavyo tunasema kwamba tumeviacha, inayopita fahari iliyo ndani ya zinaa, inayopita fahari iliyo ndani ya michepuko, inayopita fahari iliyo ndani ya fedha, inayopita fahari iliyo ndani ya mali, inayopita fahari iliyo ndani ya elimu, inayopita fahari iliyo ndani ya vyeo, inayopita fahari iliyo ndani ya kazi au ajira fulani. Yaani imani isipotokeza vitu vilivyo na fahari kuzidi vitu hivyo, basi kuendelea na Mungu au ulokole yaani ulokole au kuendelea na Mungu kitakuwa ni kitu kigumu sana. Na hii ndiyo sababu ulokole umedharaulika sana. Mtu ukisema kwamba nimeokoka, unaonekana kama ni mtu wa hovyo sana, ni mtu ambaye umekosa kazi ya kufanya, yaani ni mtu ambaye umetokwa na akili. Kwa nini? Ni kwa sababu wengi watulio walokole tunaojiita walokole ni walokole majina, lakini kiuhalisia kabisa hatuna hatua zinazoweza kuwa na mvuto kwa watu wengine, mvuto kwa mtu mwingine ambaye yeye hajaokoka mfano wa tulivyookoka. Na ndio maana watu wengi wanainuka sasa, wanasema lugha za kila namna, wanatukana matusi ya kila namna juu ya Mungu na juu ya wokovu. Kwa nini? Kwa sababu watu wenyewe ambao tunaojiita tumeokoka hatuna ile picha ya wokovu wenyewe, hatuna yale maisha, hatuna zile namna. Kwa sababu kwenye Timotheo hapa, waraka wa kwanza wa Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 na ule mstari wa 12, Biblia inasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Yaani kuokoka kama kuokoka ilitakiwa tuwe kielelezo, tuwe kielelezo kwa mambo yote, kwa mambo mengi kama sio yote. Tuwe ni kielelezo katika usemi wetu, tuwe kielelezo katika mienendo yetu, tuwe kielelezo kuishi kwetu, maisha yetu yawe ni kielelezo cha ubora, cha ufanisi. Yani namna za kunena kwa ubora, namna za kunena kwa ufasaha, namna za kunena vizuri, namna za kutenda vizuri, namna za kupangilia mambo vizuri. Walokole ilitakiwa tuonekane kwenye hizo hali, tuonekane kwenye hizo namna. Ni kweli mimi ninayesema na wewe bado sijafika, bado sijawa, lakini ninamwomba Mungu na ninatafuta sana kuwa mtu huyo, kutokea kwenye hilo eneo, kuonekana kwenye hizo namna, kwa sababu uokovu au Mungu ni fahari iliyo juu ya fahari zote. Mungu ni uzuri ulio juu ya uzuri wote. Mungu ni ubora ulio juu ya ubora wote. Mungu ni thamani iliyo juu ya thamani zote. Na ndio maana hata ambao umejipambanua ya kwamba aidha vitu vya ulimwengu huu, aidha mali, aidha fedha au chochote unachoweza kuwa nacho cha ulimwengu huu ambacho umejipambanua kwamba kwa hicho ndicho kinaweza kikakufanya ukawa mwanadamu bora zaidi. Nikwambie tu, huwa unajidanganya. Moyo wako unaweza ukawa ni shahidi sana. Kuna maeneo tu vizuri, ukibanwa, ukikunjwa, unakuja kugundua kwamba hivyo vitu ulivyo navyo, hivyo vitu unavyovitumaini na kuvitegemea, kuna wakati tu unafika hivyo vitu vinakuwa havina majibu, hivyo vitu vinakuwa havina msaada, yani automatically. Kwa sababu wako watu ambao wana fedha, wana mali ndio, lakini wamejaribu, ugonjwa tu fulani umeingia kwenye miili yao, umewakunja mahali, wameenda hospitalini, wanaambia kwamba kwa tatizo lako hili tatizo lenyewe halinaga matibabu, lakini unapatiwa tu rehabilitation. Sasa Kwa Kiswahili tunasema ni kama unakuwa unapatiwa dawa za kuendelea kusukuma kukusogeza siku mbele. Yaani usife leo ukafe kesho, ukafe kesho kutwa, kuendelea tu kusogeza mbele, lakini zinakuwa sio dawa ambazo zinazotoa insurance ya kurudisha uzima wenyewe ambao ulitakiwa uwe nao. Nini hapo tunakuja kujua kwamba yani hata madaktari na wenyewe bado kuna baadhi ya magonjwa hawana ufumbuzi nayo, hawana ufumbuzi na hakuna dawa ambayo inaweza ikatibu aina fulani ya ugonjwa. Na ndio maana mtu akiwa nao unaishia tu kuwa ni mfuasi wa dawa miaka yako yote mpaka siku za kufa. Nini? Kwa sababu kiwango chochote cha fedha ambacho unaweza ukaonacho ukisha kunjwa na huo ugonjwa, ni lazima usujudie, ni lazima usalende, ni lazima ufike mahali ujitiishe. Kwa nini? Kwa sababu hizo fedha bado haziwezi kufanyika majibu au kuondoa hiyo shida. Kumbe tunakuja kupata majibu kwamba Mungu ndiye majibu ya mwisho kwenye kila Mungu ndiye majibu ya mwisho kwenye hatima ya mwanadamu, kwenye maisha ya mwanadamu. Wala majibu ya mwisho hayako kwenye fedha fulani, hayako kwenye elimu fulani, hayako kwenye cheo fulani, hayako kwenye mali fulani. Ndio maana nimesema kwa nini walokole hatuna hatua za dhahiri? Kwa nini walokole hatuna ile hatua inayoonekana, inayoshikika? Yaani wapagani wenyewe wamefanikiwa sana, wamefanikiwa sana. Mtu utamwona yani siku hata siku anazidi kupanda viwango, kupanda viwango, kupanda viwango, kupanda viwango, kupanda thamani sawa na uovu wake, sawa na njia aliyoichagua. Sasa ni kwa nini? Kwa sababu tumemshika tu Mungu fulani ambaye tuliambiwa katika ulimwengu wa roho, vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho, wakati wokovu na maisha ya kuokoka na maisha ya ulokole ilitakiwa yani tuwe tuna vitu vya dhahiri ambavyo vinaonekana mbele za watu, vinaonekana kwa watu. Na ndio maana tukimsoma Yesu watu wanamnena kwamba hajawahi kunena kamwe kama anenavyo mtu huyu vile, yani hakunena katika ulimwengu wa roho, alikuwa akinena na kutenda katika huu ulimwengu wa mwili, ulimwengu unaoonekana. Ndio maana watu walivyosikia maneno yake, walivyoangalia lifestyle yake, mfumo wake wa maisha, wakasema hapana, hajawahi tu, wako wanadamu waliopata kuishi, lakini huyu ni mwanadamu aliye tofauti na wanadamu wengine. Wako akina Paulo, wako akina Paulo, unaona kabisa ukisoma maisha yao unaona ni maisha ambayo kabisa kabisa hata wewe unasema hivi ndivyo mwanadamu alitakiwa kuishi. Nisome hapa Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa 13, Biblia inasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa ujumla ndivyo impasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Anasema hivi, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Umche Mungu, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa ujumla ndivyo impasavyo mwanadamu. Maana kwa ujumla ndivyo impasavyo mwanadamu. Yaani mwanadamu kama mwanadamu alitakiwa, tulitakiwa tuwe ni watu ambao wa kumcha Mungu na kuzishika amri zake na kuzishika sheria zake. Yaani tumche Mungu na tuonekane kwenye ile njia ya uungu, kwenye ile njia ya uchamungu, kwenye ile njia ya ulokole. Tulitakiwa tuonekane mle, kwa sababu kwa ujumla ndivyo impasavyo mwanadamu. Yaani ndivyo inavyonipasa mimi na ndivyo inavyokupasa wewe. Yaani tunapaswa tumche Mungu, tumche Mungu na tuzishike amri zake, tuzishike sheria zake. Si tu kuzishika, tuonekane pia kwenye zile sheria, tuonekane pia kwenye zile kanuni, tuonekane pia kwenye ule mfumo wa wokovu, kwenye ule mfumo wa uchamungu. Kwa sababu Biblia ilivyosema kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika mwenendo, katika usemi, katika imani, katika upendo, katika usafi. Huwezi tu ukawa kielelezo bila kuwa kwenye ndani ya mfumo, bila kuwa kwenye mfumo, bila kuzishika amri na sheria za Mungu, bila kutembea kwenye maagizo ya Mungu, kwenye maagizo ya ibada, kwenye maelekezo ya ibada, huwezi ukawa kielelezo kwa usemi wako, huwezi ukawa kielelezo kwa mwenendo wako, huwezi ukawa kielelezo kwa upendo, huwezi ukawa kielelezo kwa usafi. Najiuliza sana kwa nini walokole hatuna hatua zinazoshikika, hatuna hatua za wazi. Najiuliza sana, alihali wapagani, alihali Wafilisti, watu wasiomcha Mungu. Ikiwa ni kwenye biashara utaona mtu siku hata siku anapiga hatua. Ikiwa ni kwenye uovu utaona mtu anapiga hatua siku hata siku, siku hata siku, siku hata siku. Alianza kudanga vichochoroni, lakini utamwona ameadvance. Anaanza kujitangaza mtandaoni, yani kujitangaza kwamba anajiuza mtandaoni. Kwa nini? Kwa sababu ndo ameamua kuifuata hiyo njia. Ameamua kuifuata hiyo njia. Alianza tu kuvuta bangi kama ni utani, alianza kuvuta sigara kama ni utani, lakini baadaye akaendelea kupiga hatua. Kwa kadri alivyozidi kupiga hatua, baadaye akajikuta ametoboa mapafu yake. Na si tu kutoboa mapafu yake, wengine wanapiga hatua zaidi hapo, unakuta zile bangi au yale madawa ya kulevya au zile sigara zinamueua, anakuwa kichaa, anakuwa chizi. Anakuwa chizi. Kwa nini? Kwa sababu amepiga hatua. Yaani iko hatua ya wazi. Kulikuwa kuna mbio, kulikuwa kuna jitihada za kufanya tena na tena, tena na tena, tena, sio tu kwa kiwango kile kile, kwa kila siku akiji-update, kwa kila siku akitafuta kufanya kwa ubora kupita alivyofanya jana. Sasa kwa nini walokole hatuna hizo namna? Hatuna hayo maisha ya kufanya kwa ubora zaidi ya tulivyofanya jana, kutenda kwa ubora zaidi ya tulivyotenda jana, kunena kwa ubora zaidi ya tulivyonena jana. Utakuja kugundua kwamba tunaishi maisha ambayo ya uholela mwingi sana, ya uholela mwingi sana. Biblia katika kitabu Wakorinto wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza 15, Biblia inasema hivi, na ule mstari wake wa 33 anasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema ya mtu. Nilizungumza kule nyuma hili jambo, nilizungumza na ngoja nirudie tena hapa kwamba Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema ya mtu. Sasa kwa nini walokole wengi tunaonekana ni kama hatuna maajabu, ni wa kawaida, na nyie hamna jipya, hamna jipya, mnamwabudu Mungu. Mungu gani mnayemwabudu? Na nyie ni wale wale. Huyo Mungu mwenyewe kwanza hayupo. Mnafanya ibada kila siku, mna nini cha ziada? Mna nini cha maajabu? Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema ya mtu. Lakini katika Zaburi moja anasema heri mtu yule, ngoja nikusomee hapa. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Ana heri, amebarikiwa mtu yule ambaye hakuenda katika shauri lao wasio haki, hakukaa barazani pa wenye mizaha. Yaani katikati ya watu wanaojadili umbea, katikati ya watu wanaowajadili watu wengine, wanaowajadili watu wengine kwa nia ovu, kwa nia potofu, kwa nia mbaya, katikati ya watu ambao wanakaa kuangalia movie, kuangalia season, kuangalia mipira. Ana heri, amebarikiwa mtu yule asiyepatikana kwenye hayo mashauri, asiyepatikana kwenye hayo mabaraza, asiyepatikana kwenye hayo maeneo. Na ndio maana nimekusomea pale kwenye ile Wakorinto wa kwanza 15:33 kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema ya mtu, kwa sababu mwanadamu tuliharibika, fahamu zetu ziliharibika, akili zetu ziliharibika kutokana na taarifa nyingi tulizosikia, taarifa nyingi tulizozisikia, vitu vingi tulivyoviona ambavyo vyenyewe vilikuwa vina dhamiri ovu, nyuma yake ulikuweko ushetani, nyuma yake ulikuweko uharibifu. Kwa kadri tulivyoruhusu fahamu zetu ikasikia sana yale mambo, na ndivyo tukajikuta mwisho wa siku tunaenda kwenye kuvitendea kazi, kuvijaribu vile vitu, kuona kama vinafanya kweli kazi sawa na tulivyosikia au la. Nataka nikwambie mwanadamu, tuko kwenye ulimwengu, tuko kwenye kizazi ambacho hakiamini katika kuokoka, hakiamini katika haki, hakiamini katika utakatifu. Lakini ninamwomba Mungu sana, ninamwomba Mungu sana. Nimekwambia ndio, Sijafika na bado sijawa, lakini ninatafuta sana na ninamwomba Mungu sana anisaidie. Ninajaribu kufanya bidii, ninajaribu kupiga mbio ili mwisho wa siku niwe na ile sura na ile picha ya uokovu halisi ambayo mwanadamu au mcha Mungu alitakiwa awe nayo. Kwa nini? Kwa sababu walokole wamekuwa ni watu ambao wanadharaulika sana. Unakuta ni mlokole, ni mcha Mungu, anapatikana kwenye vijiwe vya kupiga story. Ni mlokole, ni mcha Mungu, anapatikana kwenye mipira. Ni mlokole, ni mcha Mungu, anaangalia movie, anaangalia season. Ni mlokole huyo, yaani huyo ni mlokole, ni mlokole, ni mtakatifu, yaani ananena kwa lugha na amejazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kiujumla hivyo vitu havina dhambi moja kwa moja, yaani sio dhambi moja kwa moja, lakini vinakurahisishia wewe kuiona dhambi kuwa ni kitu, yani vinakurahisisha wewe au vinakuhalalisha wewe kuisogelea na kuikaribia dhambi, yani vinakuwa vikaribu sana na vitu vingine ndani yake. Katika huko kuvisikiliza, kuna maneno pale utakuta yanazungumzwa ambayo yale maneno kwa kujua au kwa kutokujua yanakuwa yanaharibu na yananyonya ile nguvu uliyotoka nayo mahali pa ibada, uliyotoka nayo mahali pa maombi, uliyotoka nayo mahali pa ibada, ile nguvu ambayo umeikusanya, ile nguvu ambayo umeikusanya kwenye mifungo fulani, kwenye maombi fulani, ile nguvu inakuwa inanyonywa na ile lifestyle inanyonywa na ule mfumo wa maisha ambao utakuwa ukiishi nao, ule mfumo wa maisha wa kupatikana vijiweni, wa kupatikana kwenye mipira, kwenye vijiwe vya mipira, kwenye sijui vijiwe sijui vya kahawa, kwenye yani vijiwe vyote vijuavyo, vijiwe vyote, unakuta stories zinazozungumzwa pale ni stories za umalaya mtupu, stories zinazozungumzwa pale ni umbea mtupu. Na wewe mcha Mungu, na wewe mlokole umekaa kwenye hayo maeneo. Ni kweli unaweza usichangie hata neno moja kwenye huo umbea, unaweza usichangie hata neno moja kwenye huo umalaya, lakini kwa kadiri ambavyo utaruhusu ufahamu wako uvisikie hivyo vitu, kwa kadiri utakavyozidi kuvisikia, amini usiamini, kubali ukatae, kuharibika utaharibika tu, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia inategemea unasikia nini. Ni unasikia jema, unasikia baya. Kwa kadri utakavyoruhusu kusikia baya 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 baya, na ndivyo mwisho wa siku moyo wako kwa kujua au kwa kutokujua utakuwa ukigeuzwa taratibu na yale maneno na ule mfumo na yale maisha. Kwa hiyo najiuliza sana, najiuliza sana, najiuliza sana, Wafilisti wao wana hatua zinazoonekana siku hata siku, wanapiga hatua, wanapiga mbio. Kwa nini walokole hatuna hizo hatua, hatuna hizo namna, hatuna hayo maisha ya kutaka kuwa tunaonekana siku hata siku tukipiga hatua, siku hata siku tukisogea, tukiamini tu ya kwamba tuko vizuri, rohoni niko vizuri, rohoni niko vizuri, katika ulimwengu wa roho niko vizuri, nina nguvu sana, nina utisho wa Mungu, iko neema nyingi, uko uwezo mwingi, rohoni niko vizuri. Kwa nini tunajifichia kwenye hilo eneo? Kwa nini tunajifichia kwenye hilo eneo? Hapana. Ustawi ulio ustawi kabisa ni ule ambao yani hautaishia tu kujiona wewe, na hata wale watu wanaokuzunguka kwamba ni kweli huyu mtu mwanzo haikuwa desturi yake hii, haikuwa kawaida yake hii, hayakuwa maisha yake, hatukuwa tumemzoea hivi, huyu si, yani huyu ni mwingine, huyu ni mwingine. Tunaona ni kweli kabisa kapiga hatua, ni kweli kabisa liko badiliko. Lakini kuwa mlokole ambaye na wewe umeokoka na wewe umejazwa Roho Mtakatifu, lakini mambo vipi, shwari, ni aje? Na wewe unaonekana humo, na wewe ni mlokole, yani na wewe ni mlokole na unaenda mbinguni. Mtu wa Mungu hapana, mtu wa Mungu hapana. Hayo sio maisha, huo sio ucha Mungu na huo sio ulokole. Huo sio ulokole. Naomba utafakari, ufikiri pamoja na mimi. Nimekutolea tu mifano hii michache, mifano hii michache, mifano hii michache ya watu ambao wapagani kabisa wana advance, wana advance siku hata siku, wanapiga hatua siku hata siku. Wanapiga hatua siku hata siku. Ni lazima pia na sisi wacha Mungu na sisi walokole tuwe na hizo namna, tuwe na hizo hali. Inawezekana, Inawezekana ikiwa wako wachache ambao ni picha ya Kristo duniani, ni picha ya Mungu duniani. Tuwatazame wao, tuwatazame wao tu, tuige wao wamepigaje hatua vile, iwe wamepigaje, wamewezaje kuwa vile, na sisi tutafute kuonekana kwenye hiyo njia, kuonekana kwenye hizo namna, kuonekana kwenye hayo maisha. Mimi ninamwomba Mungu sana, ninamwomba Mungu sana kuabudu kwangu isiwe bure, kuomba kwangu isiwe bure, kupatikana kwangu japo ni kwa uchache ninapokuwa ninapatikana kila siku. Yaani maisha haya niliyoamua kuyaishi, namuomba Mungu sana isiwe bure, na yasiwe tu ni maisha ambayo nitakuwa najiona tu mimi mwenyewe ninastawi, mimi mwenyewe, yani ndani ya moyo wangu tu mimi mwenyewe ninastawi. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Naomba Mungu nipige hatua, hata utakayekuwa ukinitazama, utakayekuwa ukiniona, na wewe uone kwamba kuna mahali naelekea, kuna mahali na nataka kufika, kuna mahali nataka kwenda. Kwenye zile tu harakati, kwenye zile tu bidii, kwenye zile tu namna kadha wa kadha ambazo Mungu atakuwa akiniwezesha na kunisaidia nazo. Neema ya Kristo na iwe pamoja nawe. Amen.